La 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 la. La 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 la. La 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 la. Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Leo umeniona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. La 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 la.
Oh, Zuena.
Ndoza.
Vipi?
Shwari kwema?
Kwema vipi? Wapi tena?
Ah, nimetoka nyumbani naelekea hapo dukani mara moja.
Haya bwana, sisi kumekuja tunaenda shamba kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Haya bwana.
Hivi Zuena, kwa kweli ase nimekumbuka. Hivi ushakunionea Nuru kweli siku hizi?
Nuru. Nuru sijamuona kwa leo. Ila sijui ilikuwa jana, sijui juzi nilikutana naye. Ila leo sijamuona.
Unajua sijamuona muda eh?
Na wewe tena usipomuona siku moja tu unasema hujamuona muda, utafikiri vile mwaka.
Wala kabisa wala ukosei. Yaani unajua mazoea yanajenga tabia. Yaani huwezi amini nisipomuona Nuru. Yaani akili yangu haipo kabisa. Ah, basi sawa, haina shida. Basi kama utamuona leo hata baadaye, mwambie bwana nimemiss, kama ikiwezekana aje nyumbani.
Basi sawa, haina shida.
Ah, poa, bye.
Haya, kwaheri.
Poa, au unaenda kunisaidia shamba? Haya. Nuru. Nuru. Ah, samani. Samani sana Nuru.
Bila samani.
Asante pia nashukuru kwa umeitika wito wangu. Naona umembebea anko zawadi leo. Unampenda? Haya. Ila Nuru una tabia mbaya wewe unajua. Kwa kweli tena. Kwani Nuru unanipita hapa wakati unaniona mimi niko pale nalima? Ina maana singalikuita, singalisimama wala kunisalimia. Haya bwana, tuachane na hayo. Mambo mzima wa afya. Unajua wakati nakuja hapa leo shamba, nilikutana na Zuena hapa na nilimuulizia habari zako, akaniambia kuwa hujui ulipo. Lengo nilikuwa nahitaji niongee na wewe Nuru. Hivi hapa kama Mungu tu kukuona. Na si kwamba labda kuna jipya, hapana. Ni kuhusiana yale yale ya zamani ambayo ikiwa kama wimbo wa taifa kwangu ambao sichoki kukuimbia kila siku pindi nikuonapo.
Fikiria nini kuhusu yote ambayo mimi nakwambia kila siku? Nakupenda Nuru, tafadhali. Naomba uwe faraja yangu. Na nikijaribu kusemea ni upendo gani ambao nilionao juu yako nitashindwa kuelezea yote. Ningependa unielewe tu japo kwa kifupi. Nuru, hisia zangu zinanisukuma na inanipelekea wakati mgumu kujifanya kwamba sikupendi au sihitaji niwe na kusumbua, hali ya kwamba moyo wangu unanisukuma nifanye hivyo pindi tu nikuonapo. Nuru, nina mapenzi ya dhati na wewe. Natamani ungenipa nafasi ili uone utendaji wangu wa kazi juu ya mapenzi yangu kati ya mimi na wewe.
Ndoza, hata mimi pia nakupenda, ila naomba uwe na subira.
Katika subira hapo, si kwamba sina subira, ila tu moyo wangu ndio unanifanya kwamba nishindwe kuonekana kuwa nina subira. Na yote hapa ni kwa sababu tu ya hisia zangu za kimapenzi nilionazo juu yako. Ningetamani ujue hisia zangu. Ningetamani ujue kila kitu ambacho kilichopo ndani ya moyo wangu kinachohusiana na Nuru. Nuru, naomba nipe nafasi.
Basi naomba leo uje nyumbani jioni.
Kwenu. Na anko yako je? Nuru, namuogopa. Kuna siku ile kuna siku nakumbuka nilikuwa sijakuona, nikasema ngoja nije nikuangalie kwenu. Nilipita pale nikamuona pale na miwani yake ile. Nikesi natiwa mabao muda si mrefu. Mbona nataka nibadilishe njia? Ila kwa kuwa umetaka nitakuja. Ila nikipiga kwa ajili yako. Kweli nitakuja. Haya, bye. Bye Nuru. Nuru samani. Nina zawadi kidogo kama hutojali. Haya, bye. Haya, bye Nuru. Bye.
Nimekutana jana na Ndoza.
Ndoza?
Wakati narudi shambani na ameniambia ananipenda.
Na wewe umemjibu?
Na mimi nikamwambia nampenda. Na hata hivyo nimemwambia jioni aje nyumbani. Mbona kama umechoka hivyo?
Hamna, unajua nimefanya kazi kutwa nzima. Nimechoka sana. Asante basi, mimi naomba niende nyumbani.
Basi shoga yangu, karibu.
Haya.
Salimia huko nyumbani.
Zuu. We Zuu. Mbona upo hivi? Wewe kama mwenye mawazo. Niambie una tatizo gani? Kichwa kinauma? Dawa ya meza? Sio kweli, sijakuzoea hivyo mdogo wangu. Nani kakukwaza? Mimi ndo dada yako tumebakia. Kwa mimi na wewe tu mdogo wangu. Kwa hiyo ukinificha mimi nakuwa siwezi kujua wewe una tatizo gani. Niambie mdogo wangu, una tatizo gani? Zuu! Zuena! Sasa unaenda wapi?
Naenda kwa Najma.
Kwa hiyo maneno nilikuwa naongea hapo umenidharau.
Niambia shoga yangu. Matokeo ulivyofika una huzuni hata sikuelewi una tatizo gani.
Wewe acha tu shoga yangu. Kiukweli nina mawazo.
Yapi?
Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona bora nije kwako. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na umekuwa ukinishauri vitu vingi sana. Kiukweli mimi nampenda sana Ndoza. Kwa bahati mbaya Ndoza hanipendi mimi, anampenda Nuru. Mbaya zaidi, Ndoza mwenyewe hafahamu kama mimi nampenda. Na ndio maana nikaona nije kwako unishauri juu ya hili, nifanye nini?
Sikiza shoga yangu nikwambie kitu. Mimi waga sipendagi nikuone unateseka na wakati mimi nipo. Hilo tatizo lako kwangu mimi ni kiduchu tu. Yaani hiki, unajua hiki nitakusaidia. Kesho asubuhi na mapema fika hapa. Ile swala
Kiukweli hata kama ungeniambia nije saa 7 za usiku, kwa shida niliyokuwa nayo ningekuja.
wewe tena.
Nitafurahi zaidi kunisaidia.
Usijali shoga yangu, mimi nitakusaidia.
Sawa.
Mimi nilikuwa na jambo moja nilikuwa nataka niongee na wewe leo, ila kutokana na muda huu naona kama nitachelewa chelewa, basi tutazungumza baadaye au vipi?
Mjomba, si uongee sasa hivi mjomba.
Mjomba wewe, mjomba una haraka wewe. Haya basi tutazungumza hivi wima wima. Sasa mjomba, mimi nikikumbuka marehemu dada yangu alivyoniachia wewe, alinipa nasaha nyingi sana. Kwanza nikulee kwenye maadili, nikulee kama damu yangu, na hakika nilitekeleza hivyo. Mjomba wangu, kwa kweli sifa zako, umekuwa kwenye maadili mazuri mpaka kufika hapo. Mjomba, juzi kuna mtu alinifika mjomba wangu akanieleza, tumeona mtetea, tunataka tulete barua.
Barua?
Barua. Sasa nikafikiria hili jambo, nikisema walete moja kwa moja bila kukushirikisha wewe mjomba wangu, itakuwa sio jambo la heri. Sasa mjomba, niambie, uko tayari kwa hili jambo niwaambie walete, nichane barua nisome?
Na maana anataka kunioa.
Ndio.
Ni upi huyo?
Unataka kumfahamu? Huyo ni mzee wa jirani pale, mzee Kiberenge.
Kiberenge?
Ndio.
Mimi sitaki kuolewa mjomba. Na hata hivyo kuna mtu ambaye ananipenda, anataka kunioa hata kesho.
Mjomba, hizi habari za mtu wako zinatokea wapi sasa hizi? Na hivyo kila siku tunavyoishi ndani humu, mimi na wewe, hukuwahi kuniambia hata siku moja kuwa una mahusiano na mtu yeyote. Lakini leo nilipokuambia habari za mzee Kiberenge, tayari ushaanza kuzungumza una mtu wako, sijui na nini, sijui na nini. Ya mambo mengine yote yanatokea sasa hivi. Sasa sikiliza, mi huwa sipendagi kugombana na mjomba wangu, kwa sababu wewe ndio unaenda kuishi huko. Niambie, huyo mtu anakuja lini ndani ya nyumba hii?
Siku mbili hizi.
Siku mbili hizi. Una uhakika?
Nina uhakika mjomba.
Sawa, mimi sina la kupinga, ila tu nataka nifahamu huyo mtu anaitwa nani?
Anaitwa Ndoza mjomba.
Ndoza? Ndoza huyu kijana wa jirani hapa?
Huyo huyo.
Mjomba, una uhakika na hayo maamuzi yako unaamua? Unahisi Ndoza ni mwanaume fasaha?
Ndiyo mjomba.
Sawa. Mimi mjomba, mimi na wewe hatupingani. Nadhani moyo wako ndio umechagua hilo, na mimi sipendi nikuudhi. Mimi nakuombea kila la heri kwenye hayo maamuzi yako ulioamua. Haya, mimi acha niondoke.
Haya mjomba.
Haya, hakikisha Unanipikia kile chakula changu ninachokihitaji.
Yaani kiukweli kama nitafanikiwa nitafurahi sana.
Tena amini 100%.
Sema shoga yangu naye mnuma numa, umepajuaje kule?
Sasa hapo ukitaka kuuliza maswali na kujibiwa kwake utachukua siku nzima hapa. Ila nitakusimulia ipo siku.
Maana ni mbali, yani hapa nimechoka. Acha tu niende nyumbani nikapumzike kwa.
Basi poa, acha na mimi nikapumzike.
Haya.
Mimi niende. Poa.
Sawa.
Ah.
Nulu! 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 Ah. Sasa hii hali mbona inanitatiza sana? Mjomba wangu nikiangalia dirishani simuoni ndani. Mlango umefungwa. Sasa amepitia wapi? Na mjomba hana habari hizi, toka nimekaa naye mimi sijawahi kuliona hili jambo kama hili. Ah, hii balaa sasa. Hapa pana jambo hapa. Haya mambo gani yanataka kuanza kunitokea mimi? Ila nitalipatia ufumbuzi wake. Ngoja nielekee kwanza.
Mdu wangu sasa hivi kanisaidie kulima mananasi shamba, maana ile jani.
Dada mimi kulima hata siwezi. Alafu shamba lenyewe ndo minanasi mlivyoipanda vibaya imebanana.
Kwa hiyo mimi naweza.
Miba zikikuchoma inawasha hatari. Siwezi.
Kwa hiyo mimi naweza.
Ah, asante.
Karibu. Karibu kae.
Asante. Marhaba. Ah.
Karibu mkeka.
Haya, asante. Yallah.
Za nyumbani.
Ah. Za nyumbani mbaya. Na takribani siku 3 namtafuta mjomba wangu mashariki na magharibi, sijamuona. Sasa kwa vile huyu ndo rafiki yake mkubwa na swaiba yake, hatakuwa anajua huyu aliko.
Lakini baba si mtu mzima yule.
Mtu mzima, lakini sasa hawa wawili ni marafiki, mambo yao huwa yanashirikiana. Atakuwa anapajua huyu aliko.
Mimi sijui mjomba.
Unataka kuniambia wewe hujui aliko? Wewe. Hujaja nyumbani kumtorosha wewe? Maana cha ajabu ninachokiona, mlango umefungwa. Wamepitia wapi? Si wamepitia juu, sielewi. Wewe nieleze vizuri.
Mjomba kiukweli mimi sijui. Kwa sababu mara ya mwisho mimi na yeye kuonana naye inafika hata wiki. Na sikumbuki ilikuwa sijui ni tulienda kisimani au kwenye kuni, sikumbuki ukweli mjomba.
Nuru amekwenda wapi?
Lakini baba, ushaenda kuangalia kwa majamaa na marafiki kwa hujamkuta.
Nishatafuta sana katika kijiji hichi. Na mimi sina la kuzungumza tena. Nieleze vizuri, yuko wapi mwenzio?
Mjomba mimi
Unanificha? Hujui? Nitakukata kibao. Au unaona siwezi kukupiga? Niambie mwenzio yuko wapi?
sijui, haki ya Mungu mimi.
Sasa sikiliza, nakwambia hivi. Nikija kugundua mwenzio halipo, hicho kichwa chako hicho kitakuwa halali yangu.
Najma. Abe. Kujifungia ndani huko kama fuko la uzazi kitu gani?
Umeanza na maneno yako. Hatari haya, maana kiona iko kisura kina tabasamu tabasamu zito kulikoni.
Yaani wewe acha tu shughuli yangu. Nina furaha. Yaani unajua nina furaha. Nina furaha isiyoelezeka.
Ipi tena?
No, si ndo kapotea kweli?
Eh? Kapotea?
Ndio hivyo mwaya. Mimi mwenzako nilikuwa nasikia tu juu juu kapotea, kapotea, Nuru kapotea, Nuru kapotea. Sasa leo asubuhi nimelala nyumbani naamka, naona mjomba wake huyo kaja. Anamuulizia dada, na anamuulizia na mimi, wewe ndio alikuwa shoga yako, sijui ni na nini, lele, nyumbani simuoni, kapotea leo sijui na siku ya ngapi.
Ah, jamani, mimi kila siku nakwambiaga mimi sibahatishagi.
Nimeamini. Ila shoga yangu
Nini?
mimi naogopa.
Unaogopa nini? Ndugu yako yule unamjua au tumrudishe?
Wawe, we.
Sasa sikiza nikwambie.
He.
Hapo kama mpira uko hapa. Yaani inakuonyesha kabisa. Bado kufanya pap, watu wewe.
Basi haya mwaya, mimi naondoka.
Basi poa, na mimi nilikuwa nataka nikachukue vitafune, mwana utumbo unarukaruka na dance dance tu.
Sasa unajua sijaaga dada huko mwenzangu anaweza akanitafuta mpaka basi.
Basi poa, baadaye.
Poa.
Salimia dada.
We kijana, afadhali nimekuona. Tulia, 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 tulia. Sikiliza nikwambie. Nyinyi ndo mnafanya sisi tukufuru. Nilishaacha mambo haya ya kuuaua zamani tu. Sasa sihitaji unifanye nirudie tena zama zangu. Unanisikia vizuri? Namtafuta mjomba wangu, nimesikia habari zako kwamba mjomba wangu una mahusiano sana ya kumfuatilia fuatilia. Sasa nasema hivi, mtoe mjomba wangu ndani kabla sijafanya kitu kibaya hapa. Unajihalalisha, yani unajihalalishia tu. Unajiona kabisa ushachukua wewe, unaamua uweke ndani kabisa. Sasa sikiliza. Nimesema hivi, mtoe mjomba wangu ndani.
Mjomba, sina maana hiyo. Na hata huyo mtu ambaye unaniambia mimi nimemweka ndani na wala sina mahusiano na hivyo ambaye kama unavyofikiria. Na hata unavyoniambia hapo ndani milango yangu yote iko wazi. Pita hapo angalia chumba moja baada ya kingine. Alafu kama utamwona mjomba wako.
Sikia nikwambie. Nasema hivi, wewe unijui mimi ni nani. Nasema hivi, endelea kumweka humu ndani. Lakini nitakuonyesha kijana we. Nitakufundisha adabu safari hii. Si unamweka humu ndani? Nitakufundisha adabu. Nikija kwa mara nyingine nakivunja hiki kibanda.
Zuena. Oh, odia.
Karibu.
Mambo.
Poa, naona leo kwetu kama nyota ya jaa.
Ah, bwana. Unajua siku moja moja tunaamua kutembelea miji ya watu kidogo tunaweza tukapata baraka. Safi, naona leo umejimia kazi leo. Ninavyokujua hapa pengine una masaa mawili toka uanze.
Amna, ndio kwanza naanza sasa hivi.
Wewe mvivu. Dada yuko wapi?
Dada ameelekea shamba.
Ah, basi ndio maana nakwambia leo nina kazi hapa inabidi nifagie ili usiende tu shamba.
Amna, mimi kila siku naendaga shamba. Leo tu nimeamua kupumzika. Haya, kwa mfano kama ningekuwa nimeenda shamba, wewe ungenikuta.
Ah,
Amna bwana, mimi naendaga mbona shamba.
shemeje. Bana, kama alivyosema leo kuna anasema la mgambo likilia kuna jambo.
Unajua kuna mimi ningejua tu uji wako hapa utakuwa una jambo.
Sasa shemeji, mimi uji wangu hapa mkubwa bwana, nimekuja kumuulizia rafiki yako Nuru.
Ah, no.
Unaona sana rafiki yangu kama marafiki saba. Nikuja kumuulizia Nuru bwana, unajua na kama siku ya tatu ya nne hivi sijaonana naye. Si unajua tuna mafaili naye. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nikamtafute kwa rafiki yake, inawezekana ikawa hayupo kule au labda anajua yuko wapi.
Kiukweli shemeji bwana Nuru, mimi mwenyewe toka niachane naye unaweza kafika hata wiki sijamtia machoni. Na isitoshe vile vile yeye sio mtu wa kwanza kuja kuniulizia. Hata mjomba wake jana alikuja akaongea ongea sana hapa, oh hivi sijui nini, mwanangu wewe ndo rafiki yake, siri yako yake, yani akaongea ongea sana, umeona? Lakini mwisho wa siku ukweli unabaki pale pale, mimi sifahamu chochote. Mpaka mwenyewe najiuliza kwani huyu Nuru atakuwa ameenda wapi?
Hii hali ya sitofahamu.
Alafu Ndoza, nikuulize swali.
Niulize.
Kwani mimi na Nuru tuna tofauti gani? Kuanzia chini mpaka juu. Kipi amezidi Nuru?
Unajua napenda sana kutumia muda mwingi kwa masiara Zuena. Alafu inabidi uangalie wakati tulionao ni jambo la serious, sijui ndio nimekuja kukuuliza.
Basi sawa, mimi shemeji nakutania tu. Lakini kitu kingine, mbona shemeji huyu ni kijana mzuri ambaye kila msichana hapa kijijini angetamani kuwa na wewe, angetamani kuishi na wewe kimahusiano, hata ndoa pia.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Sijajua ni kipi anachokuchanganya Nuru mpaka unakuwa uone usikii kwake yeye, kiasi kwamba uone haya mabaya anayofanya. Kiukweli shemeji, kwa kuwa umekuja, acha tu nikwambie ukweli, na pia nakwambia Nuru ana mwanaume wake mwingine, na ndio huyo ambaye amemtorosha, wameelekea huko wanapokwenda.
Zuena. Ah, unajua Zuena, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Nuru ni mwanamke pekee ambaye nimezama katika dimbwi la penzi lake. Hivyo ningependa muda wa serious, sidhani kama kuna umuhimu wa kuweka masiara. Alafu sidhani kama kuna masiara juu ya mahusiano. Hebu acha matani.
Unajua Ndoza, mimi na wewe hatunaga masiara. Masiara yanakuwa tu ya kishemeji shemeji, lakini sio kwenye mambo ya serious kama haya. Huo upofu wako wa moyo wako ndio unaokufanya usione madhaifu yake. Ila kiukweli Nuru hakupendi wewe, anapenda huyo mwanaume ambaye anatoka naye na ndo aliyemtorosha. Sijui utakuwa umenielewa.
Sawa, kwa hiyo kumbe ina maana Nuru muda wote huo anapenda kunitumia mimi kama daraja, si ndivyo?
Hayo ni majibu, wewe pigia tu mstari. Hiyo kawaida, atakwambiaje sasa?
Poa.
Shemeji. Kwenda mwana kwenda, ukirudi una moyo. Yaani kama ninajiona ninavyokula sato. Hiki ndio nilichokuwa nakitaka na hatimaye Ndoza mikononi mwangu. Yaani
Kunywa na si tunywe bana.
Wewe kunywa pombe, piga vyombo. Mimi nakunywa pombe na stress, nimeachwa. Mimi nimeona. Poa.
We glasi hapa.
Au sasa ni mtu nani bora mnanishangaa? Oa maliza basi. Hapa mjomba.
Wewe umenunua nini toka umekuja mji huu bwana?
Hela tunatafuta. Oa wewe kwani bila nani kana? Wewe ni kata tukate.
Kweli sasa hivi bongo maisha yashakuwa magumu. Mtoto kama yule naye yupo bandani, shida nini?
Basi maisha labda kaachwa kama Ndoza. Mimi ndio nimeachwa, mimi nakunywa pombe sio kwamba starehe. Maisha niona hapa mara kwa mara mimi nakuja kunywa.
We mlevi tu bana.
Ya mjomba hapa.
Bongo.
Ah, mboga.
Kunywa tondoke.
Oa tembezee sigara baba.
Kunywa tondoke.
Oa tembezee sigara baba. Nampenda sana Nuru mke wangu. Hujanigusa maskini ya Mungu, mkorosho wa watu hujafanya chochote. Ni maisha tu ya dunia hapa, tunaonekana kama kwa njia, mbona unanikimbia? Maana nikikukanyaga kushoto unaenda kulia. Wewe acha kiatu changu. Mimi sijalewa, pumbavu wa majani, mimi nimelewa. Unanichukulia kiatu changu hoja mimi na shilingi ngapi? We nani hapo? We nani? Mimi sijalewa, nipo fiti. Kumbe kuti kaa pembeni. Boss na miela napita boss. Wewe ndo rafiki yangu. Kwani kwanza leo nakuona Nuru. Yaani mimi vyote itakavyokuwa mimi nakuona hivyo hivyo. Sasa hapa ndile ndishani shangani. Niende kwa Kulwa, niende kwa Doto, kwani kwangu wapi? Lakini no problem. Mara nyingi unaonekana wewe. Hivi viatu vitanifanya nisahau. Oh, lio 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 lio. Oh, Nuru we. Nuru mbona utokei? Bwana we.
Alokutengeneza wewe unabadilisha mpaka akili yangu. Nakupenda sana kuliko mama alionizaa. Angechelewa kidogo tu ungenizaa mimi wewe. Sasa hapa nikusaliti, lakini ndio ulionipa steam. Nifanyaje? Bora niachane na viatu. Sasa kesho nitatembea peko. Ah. Mimi mkiniuzi naziba njia na mkojo tuone mtapita wapi pumbavu. Na mkojo wangu mvuja damu kama bei. Kama pombe yangu nimekunywa 2000 nikitapika na acha jelo. Mimi nani mlevi hana akili kama mimi nifanye hivi? Nakupa talaka kwa shingo upande. Oh. Mbona kama inanikamata miguu? Achia mguu wangu, achia. We nani? Usiniangushe basi kwa msarabu. Wewe si ni ndugu yako mimi. Wewe nani mwizi unanikaba? Nakujua vizuri unanikaba leo. Wewe nani? Wanijua jina mimi sikujui, unataka kuniibia pombe uniibia.
Ndoza.
Mimi nimeachwa, usinishike wewe. Wewe unamjua Nuru wewe? Nuru.
Ndoza. We Ndoza.
Kwani huyo Nuru ana nini kikubwa mno kinachokufanya wewe mpaka unafikia katika hali hii? Mbona mimi nipo tu kwa ajili yako.
Wewe mlevi nini? Kwanza niinue, mimi sijalewa. Niinue mwenyewe niinue. Wewe unamwongelea Nuru, wewe Nuru gani kwanza wewe?
Nyanyuka kwanza.
Nuru tulia, mimi sijalewa wewe. Nuru gani unamwongelea? Nuru mpenzi wangu.
Sikiza nikwambie.
Kama kuachwa nimeachwa mimi.
Ndoza.
Kwanza mimi sikilize. Sawa. Mimi sijalewa. Sasa hivi saa 6, ikifika saa 7 nishtue nikaswali.
Sawa, twende kwanza nyumbani. Sidhani kama utaweza kufika katika hali kama hii. Na kwa nini unafanya haya yote?
Tulia kwanza. Wanisukuma. Wewe nisukuma unavyotaka.
Nyanyuka basi, nyanyuka.
Niache, mimi sijalewa. Niache kwanza, niache. I say. Sukuma pombe yangu.
Ndoza.
Sasa nilikuwa kwenye sherehe mimi. Unanizalilisha bwana, unaninua kama vile mimi nimelewa. Wewe okota. Okota.
Nitakuja kuchukua baadaye.
Wewe sio mzima. Unajua baadaye unajua ni shilingi ngapi? Buku mzima niache mimi lakini sina. Unacheka cheka hivyo hivyo. Sikiliza subiri nikwambie.
Twende nyumbani.
Mimi naenda ila unajua hapa mimi nimeibiwa. Wallahi bilahi nilikuwa na gari yangu nimeweka mfukoni huko. Sina hata gari, natembea.
Twende nyumbani.
Usinipeleke kama mlevi, mimi sijalewa.
Hebu amka. Amka.
Unajua sielewi. Umefikaje hapa?
Ndoza, jana ulikuwa katika hali mbaya sana. Ulikuwa umelewa kupindukia. Kiasi kwamba sidhani kama ungeweza kufika nyumbani peke yako. Nikaona nikusaidie nikulete.
Kuna chochote ambacho nimefanya naye?
Odi.
Karibu.
Ah, dadangu mimi huyo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mungu we.
Karibu.
Niambie dadangu.
Sawa.
Shikamoo.
Marahaba mbili.
Safi.
Karibu.
Ah, shoga yangu wa jambo.
Mbona mwasiliani?
Salama tena.
Si shoga yako yule.
Kwa kweli sijamuona, nimekaa zangu nyumbani nikasema huyu binadamu kweli yupo? Yaani na miezi miwili au mitatu sijamtia machoni. Nikasema kama hajasafiri basi anaumwa. Maana si kawaida yake.
Ana miezi 3 sasa hapa hayupo.
Kaenda wapi?
Yupo kwa Ndoza.
Ndoza.
Eh?
Penzi paja.
Unauliza.
Mungu wangu. Kwa hiyo uko peke yako?
Niko mwenyewe hapa.
Kia Mungu ni kwa sijui kwa kweli. Basa nikasema nimewamisi, ngoja nije kuwaona maana sijaona siku nyingi.
Hivi unauliza kweli au unanitania? Hujamuona.
Haki ya Mungu dada, mimi sijamuona wala sijui kama ipo kwa Ndoza.
Basi ndo hayupo.
Hatari. Basi dada, acha nikuache. Sikutie uvivu maana nishamzoea mwendawazimu mwenzangu.
Ah, karibu.
Basi sawa dadangu. Haya baadaye.
Haya.
Udogo wangu mie. Ah, jamaa unajificha ndani kama utumbo.
Shoga yangu.
Shoga yangu. Ah, wewe.
Shoga yangu.
Jamani wewe una dhambi.
Yaani
Shoga yangu udugu uwezi. Udugu uwezi, udugu uwezi, udugu uwezi. Tokea ulivyofanikiwa ukakata mguu pap.
nikwambie, yaani hapa kwenyewe mimi mwenyewe ndo nilikuwa nataka nifunge safari, nije kwako nije kukupa shukrani zako.
Hiyo imepita. Wewe uje kwangu.
Yaani wewe kweli tena nilikuwa nataka nije.
Hey, huku. Baada penzi paja sasa hivi imekuwa penzi kidali. Huku. Shemeji yangu anasemaje?
Ah, jambo.
Jamani. Umenenepa sasa hivi. Shavu dodo.
Kama unavyoniona shoga yangu anishavu dodo kwanza.
Shingo imekatika katika.
Yaani wewe acha.
Haifai mama. Hatari. Lakini shogangu dugu huwezi wewe. Toka siku ile mpaka huu. Shogangu mimi mgongo mpaka kwa dada. Yuko wapi huyu?
Ukaenda
Ai, ai, miezi mitatu sasa hivi. Hayupo shogangu umejiozesha.
sasa shoga yangu nikuulize kwa maisha sasa hivi yalivyokuwa. Upate bwana usubiri barua. Sijui mahali, sijui ndoa, eh? Utaolewa leo.
Sasa hivi nakwambia unatongozwa leo. Kesho nakuta umenitumia hela.
Yaani wewe acha.
Haki ya Mungu eh.
Shoga yangu
Nini tatizo tena?
anataka mtoto.
Sasa tatizo liko wapi? Lakini mbona mapema sana?
Acha mimi hapo ndo nashangaa.
Ndani kuna
Kubwa mna miogo hivi.
sasa hivi kuna ubwabwa. Miogo.
We, unaanzaje kuondoka kwa mfano sasa?
Sasa miogo miogo hiyo vipi? Hiyo miogo vipi? Yaani
Ndoza. We Ndoza.
Hiki nilichokifanya.
Sasa kwani kuna nini?
Si unaona kama nimeandaa chai?
Kwa mimi nimekushika mkono au?
Si uje tunywe.
Kwa hiyo siku hizi kwa tunashia matumbo humu ndani. Alafu kwani unahisi hata nisipokunywa wewe kinakuuma nini? Sipendi.
Ndoza. Na basi tuwe. Lakini Ndoza, hivi ni maisha gani tunayoishi kila siku? Ni makosa gani ambayo yasiyosameheka? Na kama nimekukosea, basi bora tu uniambie, mimi nikae nikijua kwamba nina makosa, kama samahani nikuombe. Ndoza, asubuhi umekataa chai. Saa hizi nakwambia nao tule pia unakataa. Ndoza, kumbuka mimi ni mwanadamu. Unaonifanyia yananiuma. Ningekuwa nakufanyia wewe mambo kama haya, ungejisikiaje?
Bambikeni ugali mpate kula.
Sasa Ndoza, hiki nini lakini?
Alafu nikwambie kitu kama utojali. Huo unaishi kwa kusoma alama za nyakati. Yaani muda mwingine niachwe. Na ustaki uniforce nifanye kitu ambacho sijakitegemea. Unajua leo sina mudi ya kupigizana naye kelele. Kama nilivyokuwa mimi toka tumeamka sijakusumbua kwa chochote. Basi ningependa hii siku iishe hivyo. Nisikusumbue, usinisumbue. Na kingine, hiyo suluhu unayoitaka na mimi ni ipi labda? Na hiko usichokijua kuhusiana na mimi ni nini? Sikiliza. Siku zote kwenye ukweli uongo hujitenga. Na nilichokusikitikia eti kwamba unasimama mbele ya wanawake wenzako unasema naye ni mwanamke. Hivi kuna mwanamke ambaye ushai kumuona ambaye anasimama kabisa kama wanaposimama wanawake na kujitangaza mimi ni mwanamke, hali ya kwamba ni tasa? Wewe ni tasa. Na right ungekuwa mwanamke rijali, saizi nina mtoto. Lakini mpaka leo naitwa Ndoza na si baba fulani. Eti kula. Chakula ni pambo tu cha tumbo, bali furaha ya mtu iko moyoni juu ya kile anachokifurahia. Umeshindwa kunitimizia furaha yangu, sidhani kama utaweza kukidhi haja ya moyo wangu. Sihitaji. Baki na utasa wako.
Lakini Ndoza,
Nakusikiliza mama. Maana tukio lilivyofika huna raha. Nini shida?
yaani wewe acha tu. Hata sijui nikwambie nini. Kiukweli najiona mwanamkosi katika dunia hii. Kila kukicha kwangu ni matatizo. Likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili. Mwanzo nilikuwa naishi kwa amani na furaha na Ndoza, lakini sasa hivi
Kivipi?
nafikiri unakumbuka nishawahi kukuambia kwamba Ndoza anahitaji mtoto. Sasa hivi imekuwa too much. Kila kukicha ni mtoto, mtoto, mtoto. Siishi hata kwa raha. Nikitoka mtoto nikirudi mtoto. Inafika stage mpaka nyumbani napaona kwa uchungu.
Sio kama nacheka nimefurahi sana. Hapana, na huzuni. Nakumbuka kuna siku nilikuja kwako nikakwambia wewe,